Bodi ya wakurugenzi wa shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC imeridhishwa na maendeleo ya ujenzi wa mradi wa meli mpya ya MV Mwanza hapa kazi tu, ambao umefikia asilimia 92, unaoendelea katika bandari ya Mwanza Kusini kwa zaidi ya gharama ya shilingi bilioni 100. Taarifa zaidi huyu hapa mwanahabari wetu Wilson Elisha.
Ni katika ziara ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa TASAC Nahodha Musa Mandia akiongoza wajumbe wa bodi hiyo kutembelea na kujionea maendeleo ya ujenzi wa mradi wa meli ya MV Mwanza hapa kazi tu. Mwenyekiti huyo amesema maendeleo ya mradi wa ujenzi wa meli hiyo unaoendelea katika bandari ya Mwanza Kusini unaridhisha.
Kwa niaba ya bodi na management ya TASAC kwa ujumla, tumefarijika kwa nafasi hii mliotupa ya kutembeza kwenye MV Mwanza hapa kazi tu. Tumeweza kujionea ni nini ambacho kimeshafanyika, na kwa maelezo yako ni kwamba ni asilimia 92 ya ujenzi umeisha kamilika.
Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya huduma za meli MCCL Eric Hamisi, baada ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa TASAC kutembelea ujenzi wa meli, meneja masoko na biashara wa MCCL Asli Mnamala ametoa taarifa ya maendeleo ya ujenzi wa meli hiyo.
Meli yetu iko asilimia 92 ya ujenzi, na kati ya Aprili na Machi tutafanya majaribio ya kwenye maji kwa ama tunasema sea trial, na kati ya mwezi wa 5 tutakabidhiwa meli na mkandarasi.
Katika hatua nyingine, wajumbe wa bodi hiyo wamefika katika eneo kinapojengwa kituo cha kikanda cha utafutaji na uokoaji katika ziwa Victoria na kueleza mradi huo utakavyosaidia wadau wa uvuvi na abiria.
Kwa kuwa na kituo kikubwa ambacho kinaratibu shughuli za utafutaji na uokoaji ni muhimu sana katika masuala ya safety, usalama. Na taasisi yetu kimataifa na kitaifa tuna jukumu la kusimamia usalama wa vyombo na watu wanapokuwa majini.
Kazi hii ya ujenzi imepewa kampuni ya CK Associates ya Uganda wakishirikiana na kampuni moja ya consulting inaitwa Ubuntu, na ina phase mbili. Kuna design phase ambayo ilikuwa miezi 6. Kampuni hii ilisaini mkataba mwezi Aprili mwaka huu. Kwa hiyo miezi 6 ya kwanza ishaisha, iliisha juzi Disemba hii. Kwa hiyo ujenzi rasmi ulianza tarehe 14 Disemba.
Pamoja na kituo hiki kikuu cha uokozi katika Ziwa Victoria, kwa upande wa Tanzania kutakuwa na vituo vingine 6 baada ya mradi kukamilika, lakini kwa sasa tutaanza na vituo vitatu ndani ya Ziwa Victoria kwa ajili ya kuimarisha ulinzi na usalama wa vyombo katika Ziwa Victoria.
Mradi wa kituo cha kikanda cha utafutaji na uokoaji katika ziwa Victoria kinachojengwa kwa kipindi cha mwaka mmoja kimeanza kujengwa eneo la Ilemela kando mwa ziwa hilo kwa kuzishirikisha nchi mbili za Tanzania na Uganda baada ya Kenya kujiondoa. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.